Kumbe Waislamu wanapotia kichwa chini wanamsujudia shetani. Bwana nilikuwa sijui kitu kama hicho, lakini leo mimi nimekijua. Lakini kabla hamjanibatiza mtakuwa tayari mimi niulize ili nipate kuelewa zaidi? Wakasema na tutakapokujibu na wewe utabatizwa. Nikasema kabisa, nitaingia ndani ya maji. Wakanipa fursa niweze kuuliza. La kwanza nikasema, sasa bwana, kuabudu kichwa chini kwa Uislamu leo mmetufundisha kwamba ni kumsujudia Ibilisi. Sasa ninachokumbuka nataka nifahamishwe. 17:1-3 Mwanzo, Ibrahimu aliabudu akatia uso chini. 48:12 Mwanzo, Nabii Yusuf alikuwa akiabudu anatia uso chini. 19:1 Mwanzo, Nabii Luti alikuwa anaabudu anatia uso chini. 24:48 Mwanzo, Ibrahimu na familia yake walikuwa wakiabudu wanatia uso chini. Kutoka 38 34:8 Nabii Musa alikuwa akiabudu anatia uso wake chini. Yoshua 5:14 Yoshua alipotokea ibada yake alikuwa anaabudu akatia uso chini. Waamuzi 13:20 Manoa na mke wake walipoabudu waliabudu wakatia uso wao chini. Ayubu 1:20 Ayubu alipotokea alikuwa akiabudu akatia uso wake chini. Nehemia 8:4-6 Nehemia alipotokea alikuwa anatia uso wake chini. Alipotokea Nabii Daudi Nyakati wa Pili 29:28 mpaka 30 aliabudu na watu wake wakatia uso wao wapi? Chini. Baada ya Nabii Daudi akatokea mtoto wake Nabii Suleimani, Nyakati wa Pili 7:1-3 yeye na watu wake wakaabudu wakatia vichwa vyao chini. Alipotokea Danieli 8:14, 16 mpaka 18 Danieli alikuwa akiabudu anatia uso wake chini. Ezekieli 9:8 Ezekieli alikuwa akiabudu akitia kichwa chini. Eliya, Waamuzi Wafalme wa Kwanza 18:42 alikuwa akiabudu anatia uso wake chini. Nyakati wa Pili 20:18 alikuwa akiabudu Yehoshafati akitia uso wake chini. Alipotokea Bwana Yesu ilikuwaje? Mathayo 26:39 Yesu naye aliabudu akatia uso wake chini. Ya Kifaransa inasema Allahu Akbar, il se jeta. Katika Biblia ya Kifaransa inasema il se jeta sa face contre terre, akaangusha uso wake mpaka chini, akaomba akasema, e Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Anasema hayo maneno na kichwa chake kiko wapi? Chini. Wanafunzi wake walipoona hii kumbe ndio ibada iliyokuwa sahihi ya kutia uso chini, nao wakafanyeje? 17:6 Mathayo, nao wakatia uso wao chini katika kumwabudu Mungu. Malaika juu mbinguni ibada yao ni ibada gani? Ufunuo wa Yohana 11:16, 17. Takbir. Nao walikuwa wakiabudu wanatia uso wao chini. Sasa tangu Ibrahimu mpaka kwenda kwa manabii, kila nabii anatokea mwingine kuja, ibada yao ni chini. Kila nabii anakuja, ibada yake ni kichwa chini, mpaka alipofika Yesu, mpaka wanafunzi, mpaka malaika wote mbinguni, ibada yao ni hii, wanaabudu wanatia uso wao chini. Sasa pasteri, nataka unifahamishe ili na mimi mnibatize kwenye maji pale. Ulisema Waislamu wanaabudu Ibilisi kwa kule kutia vichwa vyao wapi? Chini. Kumbe ibada hiyo ndio ibada waliokuwa wanafanya manabii wote mpaka Bwana Yesu, mpaka wanafunzi wa Yesu, mpaka malaika juu mbinguni, wakiabudu wanatia uso chini. Je, walikuwa wanamwabudu Ibilisi? Ngoma na mkwasa. Kabla majibu haijatoka, mama akachukua kauli akasema, jamani, subirini kwanza mapasta, mimi nataka mnisaidie, anachokisema huyu bwana Kesede ni kweli kimeandikwa? Hapo kwa hapo mapasta wakasema hivi, wakasema ndiyo imeandikwa, tatizo tu la bwana Kesede, yeye anataka tulazimishe sisi tuabudu kwa nguvu. Takbir. Mimi nikasema si yalazimisha. Lakini mama anawauliza, hiki ninachokisema kinaandikwa? Mwa mjibu tu kwamba ndio au hapana. Pastor Haruna akasema ndio kimeandikwa. Mama akachukua kauli, sasa mbona mwe mlituambia kusujudu kichwa chini ni kuabudu Ibilisi? Na kama hiki anachokisema Kesede kinaandikwa, itakuwaje hawa manabii nao wao wanaabudu Ibilisi? Pastor akasema tatizo ni nini?
Ndiyo inaandikwa, lakini hao manabii kama walikuwa wanaabudu kichwa chini, haikukuwa lazima, ilikuwa ni hiari. Nikamwambia stop, acha tumuulize Bwana Yesu. 4:8 Luka, Yesu anasema imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako. Nikamwambia Watanzania wanafahamu Kiswahili zaidi yetu sisi wa Kongo. Lugha hii anayoitumia Yesu, msujudie, kwa sababu inaandikwa, ni lugha ya hiari au ni lugha ya lazima? Pastor akasema ndiyo, ni ya lazima, lakini sasa mtu kama asujudu kuna tatizo gani? Nikamwambia acha tumuulize Mungu. 86:9-10 Zaburi inasema hivi, pembe nne za ulimwengu